Awali ya yote napenda kuwashukuru waandishi habari wote kwa kuweza kufika kwa wingi kuja kupata taarifa rasmi kuhusiana na zoezi la utafutaji na uokoaji wa ndege ambao lilianza jana katika eneo la kijiji cha Msufini, kata ya Mbezi, tarafa ya Shungumweni, wilaya ya Mkuranga, ambapo ndege ya aina ya Embraer 120 ilikuwa abiria 120 ilisemekana kupotea na hivyo kutrigger taarifa mbalimbali. Tulikuwa na taarifa ya awali ya kuondoa wasiwasi na panic kwa Watanzania kwamba ilikuwa ni tukio la zoezi, utaratibu wa kawaida kabisa katika taasisi za mamlaka ya uongozaji wa anga kote duniani, ambako kila baada ya miaka 2 tunapaswa kufanya zoezi kama hili, kujiandaa na kujipanga pale ambapo matukio ya majanga ya ajali ndani yanapotokea, taasisi mbalimbali ziwe tayari, lakini hata wananchi waweze kujua ni hatua gani za kuchukuliwa mapema. Zoezi hili tuliweza kushirikiana na taasisi mbalimbali, si TCAA peke yetu. Kulikuwa na taasisi kama TAA, mamlaka za viwanja vya ndege, kulikuwa na taasisi kama TASAC, wao ni mamlaka ya usafiri wa baharini kwa upande wa Tanzania bara, lakini tulikuwa na ZMA kwa upande wa Zanzibar, lakini tulikuwa na majeshi, jeshi la wananchi, la polisi, zimamoto walikuwa mstari wa mbele katika zoezi hili pia, lakini pia tuna TANAPA, tulikuwa na hospitali mbalimbali ambazo zimeshiriki katika zoezi hili, lakini pia tulikuwa tuna chama cha Msalaba Mwekundu ambao nao ni wadau muhimu sana katika mazoezi kama haya. Kwa kiasi kikubwa zoezi limefanikiwa, japo palikuwa pana changamoto mbalimbali ambazo kwetu sisi ni funzo kwamba inapokuja kutokea kweli ajali ya ndege imetokea, basi wale watoto ambao wanatakiwa kurespond kwenda kusaidia katika eneo la tukio wafike ndani ya muda kama ambavyo jana imetokea, lakini pili, madaktari wafike pia ndani ya muda, ambulances kama ambavyo jana pia imetokea, lakini polisi huko barabarani kwa ajili ya kusimamia traffic na kila kitu nao wafanye kazi ndani ya muda. Na kwa wote hawa hawakuwa wameambiwa, isipokuwa tu ile timu ambayo ilikuwa ikiongoza tukio hili. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa zoezi limefanikiwa, japo palikuwa na changamoto mbalimbali ambazo tumekaa kama wataalamu wa taasisi zote mbalimbali na kuweza ku make sure tuna close hizi gap. Lakini zoezi hili pia alikuwa linasimamiwa na sisi pekee yetu kama taasisi za ndani. Tulikuwa na waangalizi wa kimataifa kutoka Kenya ambao walikuwa maalum kwa ajili ya kuangalia ku make sure tunafika zile standard ambazo zinatakiwa zifanikishwe. Kwa hiyo kwa kifupi zoezi limefanikiwa na tunawakaribisha rasmi za kupata taarifa rasmi kutoka kwetu, lakini pili muweze kujulisha jamii kwamba ilikuwa ni zoezi la kujiandaa pindi majanga kama haya yanapotokea.
Nilikuwa najaribu tu kuongezea alichosema kwamba taarifa ya habari za habari za ajali kwa mfano ya Precision zote hizo ziko chini ya kitengo cha ajali kilichoko chini ya Wizara ya Uchukuzi. Kwa hiyo taarifa zote ziko chini ya wizara na sio TCAA. Lakini kama alivyouliza mwandishi aliyepita, changamoto kubwa ambazo tumezipata kwenye zoezi hili, kwanza kwenye hospitali zetu. Hospitali zetu nyingi zinaonekana kwamba hazina utayari pale inapotokea ajali. Upungufu wa vifaa na wahudumu kwenye hospitali bado ni chache, kwa sababu kama jana ilikuwa stretcher moja inatumika kumpeleka mgonjwa mmoja kuja kumchukua tena kwenye gari na kumpeleka kwenye hospitali, na unakuta gloves na vitu kama hivyo, vitu vidogo vidogo hivyo ambavyo tunavitumia inapotokea ajali, hawakuwa na vifaa kwenye hizo hospitali. Kwa hiyo tumeona kuna changamoto kwenye hospitali zetu za vifaa na pia watoa huduma. Kadhalika kwenye mifumo yetu coordination, kwa sababu unakuta jeshi hawezi kupokea oda kutoka kwa raia. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, bado kuna shida ya coordination au uratibu inapotokea changamoto ya ajali, nani apewe taarifa na nani, nani anapokea oda kutoka kwa nani, bado kuna hiyo changamoto. Tunaona ni kitu ambacho tunatakiwa kupeleka mbele kwa ajili ya kuweza kupatiwa ufumbuzi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.